Karibu sana Pioneers wa Pi Network katika jukwaa la taaluma, Official Kudhe Pi Updates. Hapa ndipo mahali sahihi kwa wale wanaotaka kujifunza kwa undani zaidi kuhusu Pi Network na kufahamu kila hatua ya safari ya maendeleo ya mradi huu wa kipekee. Tunakualika ujiunge nasi katika safari ya elimu na ufahamu, ambapo tunachambua mada mbalimbali kuhusu Pi Network, ikiwa ni pamoja na usalama, teknolojia na faida za kutumia Pi kwa maisha ya kila siku. Katika video hii leo tutaangazia mojawapo ya maswali yanayoulizwa sana. Je, Pi inawezaje kuchimbwa kwenye simu bila kutumia nishati nyingi kama inavyofanyika katika uchimbaji wa sarafu nyingine za kidijitali? Kama ulivyokutana na uchimbaji wa Bitcoin na Ethereum, utagundua kuwa shughuli hizi zinahitaji kompyuta zenye nguvu na matumizi makubwa ya umeme. Lakini Pi Network imekuja na mbinu mpya na ya kipekee kwa watumiaji wa simu, mbinu inayotumia nishati ndogo na ni rafiki kwa mazingira. Tunawakaribisha kwa dhati Pioneers wote kujiunga na jukwaa letu kwa elimu zaidi na kujua kwa kina jinsi Pi Network ilivyobuni mfumo wa kuchimba sarafu bila kuathiri mazingira. Endelea kuwa nasi kwa mafunzo na maarifa zaidi kuhusu Pi Network na jinsi inavyofanya mapinduzi ya teknolojia ya fedha za kidijitali. Utangulizi. Kuchimba sarafu za kidijitali yaani cryptocurrency mining kawaida huambatana na gharama kubwa za umeme, vifaa maalum vya kompyuta na athari kubwa kwa mazingira. Uchimbaji wa Bitcoin kwa mfano unahitaji nguvu kubwa za kompyuta zinazotumia nishati kubwa kusuluhisha mafumbo magumu ili kuthibitisha miamala. Hata hivyo, Pi Network imekuja na mbinu ya kipekee inayowezesha watumiaji kuchimba sarafu za kidijitali kwenye simu zao za mkononi kwa matumizi madogo ya nishati. Lakini Pi inafanikishaje hili na kwa nini inatofautiana sana na mbinu za kawaida za uchimbaji? Katika video hii tutachambua jinsi uchimbaji wa Pi Network unavyofanya kazi kwenye simu za mkononi na jinsi unavyoepuka matumizi makubwa ya nishati yanayoonekana kwenye uchimbaji wa kawaida wa sarafu za kidijitali. Kuelewa uchimbaji wa kawaida wa sarafu za kidijitali. Ili kuelewa jinsi Pi inavyotofautiana na uchimbaji wa kawaida, ni muhimu kwanza kuelewa jinsi uchimbaji wa kawaida unavyofanya kazi, hasa kwenye sarafu za kidijitali zinazojulikana kama Bitcoin na Ethereum. Mfumo wa Proof of Work unaotumia nishati nyingi. Njia kuu inayotumiwa na sarafu nyingi za mwanzo za kidijitali katika uchimbaji huitwa Proof of Work. Katika mfumo wa Proof of Work, wachimbaji hushindana kusuluhisha mafumbo magumu ya hesabu. Mchimbaji wa kwanza kusuluhisha fumbo hilo huthibitisha kundi la miamala na hupokea sarafu mpya kama zawadi, kwa mfano Bitcoin. Kwa nini Proof of Work hutumia nishati nyingi? Katika mfumo wa Proof of Work, kusuluhisha mafumbo haya kunahitaji vifaa vya kompyuta vyenye nguvu kubwa. Hii ni kwa sababu mafumbo yameundwa kuwa magumu. Hivyo wachimbaji wanalazimika kutumia kompyuta zenye nguvu muda wote. Kadiri vifaa vinavyokuwa na nguvu zaidi, ndivyo nafasi za mchimbaji za kusuluhisha fumbo hilo zinavyokuwa bora. Hata hivyo, hii pia inamaanisha kwamba nishati nyingi inatumika katika mchakato wa uchimbaji. Kwa mfano, uchimbaji wa Bitcoin pekee hutumia nishati nyingi kwa mwaka kuliko matumizi ya kawaida ya nishati ya nchi nzima kama Argentina au Sweden. Matumizi haya makubwa ya nishati yameibua masuala ya kimazingira, kwani nishati inayotumika sana hutoka kwenye vyanzo visivyoweza kurejeshwa. Kwa nini uchimbaji wa simu za mkononi ulionekana usiowezekana? Kutokana na mahitaji makubwa ya kompyuta katika Proof of Work, simu za mkononi hazikuonekana kama chaguo bora kwa uchimbaji wa sarafu za kidijitali. Vifaa vya mkononi vinakosa nguvu ya kompyuta na uwezo wa betri kushindana na vifaa maalum vya uchimbaji, na kujaribu kuchimba Bitcoin kwenye simu kungekuwa sio tu kwamba kutokuwa na ufanisi, bali pia kungeweza kuisha betri ya kifaa haraka na kuharibu vifaa vyake. Jinsi mfumo wa uchimbaji wa Pi Network unavyotofautiana na sarafu nyingine. Pi Network imebuni upya kabisa dhana ya uchimbaji wa sarafu za kidijitali na kuufanya uweze kufikiwa na yeyote mwenye simu ya mkononi. Kwa kutumia algorithimu ya mwafaka yenye ufanisi wa nishati, Pi inawawezesha watumiaji kuchimba sarafu za Pi bila kutumia rasilimali nyingi za kifaa chao. Stellar Consensus Protocol SCP. Teknolojia ya msingi inayowezesha uchimbaji wenye matumizi madogo ya nishati ya Pi ni Stellar Consensus Protocol SCP. Tofauti na Proof of Work ambayo hutegemea kazi za kompyuta kuthibitisha miamala, Stellar Consensus Protocol hutumia mfumo wa nodi za kuaminika na miduara ya usalama, yaani security circles, ili kulinda mtandao na kuthibitisha miamala. Stellar Consensus Protocol ni nini?
Stellar Consensus Protocol ni algorithimu ya mwafaka ya kinadharia inayowezesha nodi kufikia makubaliano kuhusu hali ya mtandao bila kutumia uchimbaji wa nishati kubwa. Badala ya kusuluhisha mafumbo magumu, Stellar Consensus Protocol hutumia mfumo wa kuaminiana ambapo nodi kwenye mtandao hupiga kura juu ya miamala ipi inapaswa kuingizwa kwenye blockchain. Kila nodi kwenye mtandao wa Stellar Consensus Protocol inakuwa na orodha ya nodi nyingine inazoziamini, zinazojulikana kama quorum slice. Miamala inapopendekezwa, nodi itaidhinisha tu ikiwa imethibitishwa na idadi ya kutosha ya nodi inazoziamini ndani ya quorum yake. Hii huunda mfumo wa kinadharia wa msingi wa kuaminiana ili kulinda mtandao, ambao ni bora zaidi kwa nishati kuliko proof of work. Mfumo wa kuaminiana wa Pi. Pi Network imetumia mfumo wa Stellar Consensus Protocol na kuongeza dhana ya mizunguko ya usalama, yaani security circles. Kila mtumiaji wa Pi huunda mzunguko wa usalama kwa kualika watu anaowaamini kwenye mzunguko huo. Mtandao huu wa kuaminiana unahakikisha kwamba miamala inathibitishwa na watu halisi badala ya kutegemea nguvu za kompyuta kusuluhisha mafumbo. Mizunguko ya usalama na mwafaka. Kila mzunguko wa usalama unajumuisha watu watatu hadi watano wanaoaminiana na kuchangia usalama wa mtandao. Mahusiano haya ya kuaminiana ndiyo msingi wa leja ya Pi iliyogawanyika. Miamala inapofanyika inathibitishwa na miduara hii ya kuaminiana, ikihakikisha kwamba watumiaji halali pekee ndio wanaohusika kwenye mtandao. Kwa kutegemea uaminifu wa binadamu badala ya nguvu za kompyuta, Pi inafikia kiwango sawa cha usalama na mgawanyiko kama sarafu za kidijitali za jadi, bila matumizi ya nishati kubwa. Jinsi Pi Network inavyoepuka kuisha rasilimali za kifaa chako. Kipengele kingine muhimu cha mfumo wa uchimbaji wa simu wa Pi Network ni uwezo wake wa kufanya kazi nyuma ya pazia bila kutumia nishati au nguvu nyingi za kompyuta. Matumizi ya rasilimali kidogo. Tofauti na sarafu nyingine za kidijitali zinazotegemea teknolojia ya proof of work, uchimbaji wa Pi hauhitaji simu yako ifanye mahesabu magumu kwa muda wote. Badala yake, mchakato wa uchimbaji wa Pi Network ni rahisi. Ni kubofya kitufe mara moja kila baada ya saa 24 kuthibitisha ushiriki wako. Baada ya kubofya kitufe, uchimbaji hufanyika kwenye mtandao, sio kwenye simu yako. Hii inamaanisha hakuna kuisha kwa betri. Uchimbaji wa Pi hauhusishi betri ya simu yako kwa sababu shughuli nzito hufanyiwa na nodes za mtandao. Hakuna matumizi makubwa ya data au CPU. Uchimbaji wa Pi hutumia data na nguvu ya CPU kwa kiwango kidogo, hivyo unaweza kuendelea kutumia simu yako kwa shughuli nyingine bila kupungua kwa ufanisi. Hakuna moto kupita kiasi. Kwa kuwa simu yako haifanyi mahesabu mazito, haitapata moto au kuharibika kutokana na shughuli za uchimbaji. Uchimbaji usiohitaji ushiriki wa kawaida. Mchakato wa uchimbaji wa Pi Network umetengenezwa kuwa mchakato wa ushiriki usiohitaji shughuli nyingi. Ukishabofya kitufe, unakuwa tayari umeshiriki katika uchimbaji kwa masaa 24 yanayofuata. Hii inakuwezesha kupata sarafu za Pi wakati ukiendelea na shughuli zako za kila siku. Uchimbaji unaendelea hata kama simu imefungwa au kama app imefungwa, ili mradi unakagua kila siku ili kuthibitisha ushiriki wako. Mbinu hii inafanya uchimbaji wa Pi Network kupatikana kwa kila mtu bila hitaji la vifaa vya gharama kubwa au matumizi makubwa ya simu. Kwa nini ufanisi wa nishati wa Pi Network ni muhimu? Mfumo wa Pi Network wa kutumia nguvu kidogo hawanufaishi watumiaji binafsi tu, bali pia una athari pana kwa tasnia ya sarafu za kidijitali na mazingira kwa ujumla. Njia mbadala kwa uchimbaji wa kawaida. Kwa kuondoa hitaji la uchimbaji wa kutumia nguvu nyingi, Pi Network inatoa njia mbadala na rafiki kwa mazingira kwa sarafu nyingine za kidijitali. Katika kipindi ambacho masuala ya mazingira ni muhimu zaidi, mfumo wa Pi wa kutumia nguvu kidogo unajitokeza kama njia endelevu ya sarafu za kidijitali. Wakati dunia inatafuta njia za kupunguza alama ya kaboni, uwezo wa Pi Network wa kukua bila kuongeza matumizi ya nguvu unaweza kuifanya kuwa chaguo la kuvutia kwa watumiaji wanaojali mazingira. Upatikanaji kwa wote. Mfumo wa Pi Network unatumia uchimbaji wa sarafu katika simu za mkononi na kutumia nguvu kidogo pia hufanya sarafu za kidijitali kupatikana kwa watu wengi zaidi. Katika nchi zinazoendelea ambako vifaa vya kompyuta vya gharama kubwa ni vigumu kupatikana, Pi Network inatoa njia kwa watumiaji kushiriki katika uchumi wa sarafu za kidijitali bila hitaji la vifaa vya gharama kubwa au gharama za juu za umeme. Kwa kufanya uchimbaji kupatikana kwa wote, Pi Network inasaidia kuleta usawa katika dunia ya sarafu za kidijitali na kumwezesha kila mtu mwenye simu kupata na kumiliki Pi.
Mustakabali wa uchimbaji wa simu na Pi Network. Pi Network inapoendelea kukua na kubadilika, mbinu yake ya kipekee ya uchimbaji kwa simu inaweza kuweka viwango vipya kwa sarafu za kidijitali zijazo. Matumizi ya Stellar Consensus Protocol, Security Circles za kuaminiana na matumizi kidogo ya rasilimali yanaipa Pi nafasi ya kuwa kiongozi katika kizazi kijacho cha sarafu za kidijitali zinazoendeshwa kwa nguvu kidogo. Uzinduzi wa mainnet ya Pi. Pi bado ipo katika awamu ya enclosed mainnet, ikimaanisha kuwa ingawa watumiaji wanachimba Pi na kuongeza sarafu kwenye wallet zao, Pi bado haijaorodheshwa kwenye masoko ya umma. Pi itakapohamia kwenye mainnet, wallet ya Pi itakuwa na kazi kamili: kuruhusu watumiaji kufanya biashara, kutuma na kupokea Pi katika miamala ya dunia halisi. Kwa kumalizia, Pi Network imebadili jinsi tunavyofikiria kuhusu uchimbaji wa sarafu za kidijitali kwa kuzifanya zipatikane na kuwa na matumizi kidogo ya nguvu. Kupitia matumizi ya Stellar Consensus Protocol na Security Circles za kuaminiana, Pi inaweza kuchimbwa kwa simu za mkononi bila kutumia nguvu nyingi kama ilivyo kwa uchimbaji wa kawaida wa sarafu za kidijitali. Ubunifu huu sio tu unafanya Pi Network kuwa endelevu zaidi, bali pia unafungua milango kwa mamilioni ya watumiaji duniani kushiriki katika uchumi wa sarafu za kidijitali. Pi inapoendelea kuelekea uzinduzi wa mainnet, uwezo wa kuchimba Pi kwenye simu kwa matumizi madogo ya nguvu unaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa fedha za kidijitali zisizotegemea mamlaka moja na sarafu za kidijitali.